Shukuru sana nyinyi binafsi kwa kutenga muda wetu, kuacha ratiba zenu na mkadiriki kukusanyika siku ya leo mahala hapa wakati kama huu. Ndugu zanguni, tupo kwenye mkutano wa hadhara, mkutano wa kampeni unaoratibiwa na Chama cha Mapinduzi. Leo tarehe 22 mwezi huu wa 9, tunayo heshima kubwa kama Chama cha Mapinduzi kusimama mbele yenu kwa dhamira, nia na lengo la dhati, kwanza kumwombea kura nyingi sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Hapo vipi? Tumpigie makofi Dr. Samia tafadhali. Daktari Samia ana mengi ameyafanya Mafia, ana malengo mazuri ya Mafia, lakini anatupenda sana Mafia, na hayo yanathibitishwa na mambo ambayo yamefanyika ndani ya miaka 5 katika wilaya yetu ya Mafia. Hatuna sababu wala hatuna hoja ya msingi ya kwenda nayo siku ya tarehe 29 zaidi ya kwenda kumpigia kura nyingi Daktari Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Wazee wangu, ndugu zangu, mimi niliyesimama mbele yenu sio sura ngeni sana kwenye macho yenu. Nimekuwa na nyinyi kipindi cha miaka 5 iliyopita. Nimefanya kazi na nyinyi miaka 5 iliyopita. Nimekutana na nyinyi miaka 5 iliyopita kwenye maeneo mbalimbali. Leo ninayo heshima ya kusimama mbele yenu baada ya Chama cha Mapinduzi kuridhia kwa kauli moja kwamba kwenye nafasi ya ubunge katika jimbo la Mafia atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi ni mimi, ndugu yenu. Nipigieni makofi tafadhali. Kwa hiyo basi niombe sote itakapofika tarehe 29 twende mkanitengenezee ari na imani ya kuniunga mkono kwa kwenda kunipigia kura zenu nyingi sana. Lakini kipekee sehemu ya tatu amesimama kaka yetu, amesimama ndugu yetu, amesimama swaiba wetu hapa, ndugu yangu Msabaha, kwa kuomba kura zenu kuhakikisha kwamba tunakwenda kuijenga Mafia. Lakini hatuwezi kuijenga iwapo kama hamtachagua Chama cha Mapinduzi, au hamtamchagua Msabaha, hamtamchagua Kipanga, hamtamchagua Dr. Samia. Kwa hiyo niwaombe sana siku ya tarehe 29 sote tutoke kwa ajili ya kwenda kumuunga mkono ndugu yetu Msabaha tafadhali sana. CCM oye! Wazee wangu, ndugu zangu, mengi yashazungumzwa na mimi nilikuwa nachelea kurudia rudia kwa sababu kurudia rudia ni makruh, lakini lazima tutengeneze sababu kwamba kwa nini siku ya tarehe 29 utoke kwenda kumpigia kura Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa nini siku ya tarehe 29 utoke kwenda kumpigia kura Kipanga? Kwa nini tarehe 29 utoke kwenda kumpigia kura Msabaha? Kwa ndugu zanguni, sababu ziko nyingi, na sisi hapa leo tunaleta tu ushahidi kwenu kwa lengo la kutengeneza sababu, kutengeneza hoja. Kwa sababu gani vitakuja vyama vingine na vitasimama mbele yenu na vitasimama mbele ya hadhara hii na kutoa hoja mbalimbali za kupinga uchaguzi, za kupinga kwenda kuchaguliwa Dr. Samia, kuchaguliwa Kipanga, kuchaguliwa Chama cha Mapinduzi. Hapo vipi? CCM oye! Wazee wangu, ndugu zangu, mengi yameelezwa na ndugu yetu Msabaha kwenye maeneo yote, lakini na mimi nitakuja kujalizia tu pale ambapo alipoishia ndugu yangu kwa muktasari kidogo, na nitaanza sekta moja baada ya nyingine kwa lengo la kutengeneza sababu kwamba kwa nini utoke kwenda kumchagua Daktari Samia, kwa nini utoke kwenda kumchagua Kipanga, kwa nini utoke kwenda kumchagua Msabaha. Nitaanza na eneo la elimu, amelielezea vizuri ndugu yangu Msabaha, lakini na nyinyi watu wa Jojo ni mashahidi. Kwa upande wa shule ya msingi ameyazungumza yaliyofanyika, lakini ameyaeleza hali ilivyokuwa mwaka 2020. Kwenye shule yetu hii ya Jojo tulikuta shule yetu iko kwenye hali mbaya sana, lakini leo ukienda kwenye shule yetu Sivyo vile ilivyokuwa mwaka 2020. Ndugu zangu, naomba niwape taarifa. Wakati tunaingia madarakani 2020, mimi, ndugu yetu Msabaha na Daktari Samia Suluhu Hassan, hapa Mafia tulikuta shule za msingi ziko 32. Lakini shule hizo 32 hakuna asiyezijua, hakuna aliyekuwa hakuziona. Tukianza na hapa Jojo, hata ukenda Banja, hata ukenda Jimbo, hata ukenda Kirongwe, hata ukenda Baleni, maeneo yote shule zetu 30. Tumejenga miundombinu mipya ya vyoo, tumejenga miundombinu mipya ya nyumba za walimu maeneo mengine, tumejenga miundombinu mipya ya ofisi za walimu na viwanja vya michezo kwenye maeneo mbalimbali. CCM oye! Lakini sambamba na hilo, tumekwenda kuongeza shule mpya 5 za msingi ambazo zilikuwa hazipo kabisa. Kama mnavyofahamu, watoto wetu waliokuwa wanasoma shule ya msingi Kirongwe, wale waliokuwa wanatoka Sharaza walikuwa wanatembea umbali mrefu sana katika kata hii ya Kirongwe. Leo naomba niwape taarifa, pale Sharaza imejengwa shule ya msingi mpya kabisa. Wale watoto wetu wa Sharaza tena hawatembei umbali mrefu kwa ajili ya kupata elimu yao pale Kirongwe, wanasoma pale pale Sharaza. Hapo vipi? CCM oye! Lakini sambamba na hilo, nakumbuka mwaka 2020 mara baada ya uchaguzi tarehe 28, tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2020 nilianza ziara katika vijiji vyote vya Mafia. Na nilipofika katika hiki kijiji cha Jojo, mliniambia, ndugu yetu, jamaa yetu, mtumishi wetu, jambo la kwanza tunataka utuboreshee elimu. Utuboreshee elimu, lakini mkanielekeza na kuniagiza, watoto wetu wanatembea umbali mrefu kutoka Jojo mpaka Nyamvula kule Kirongwe kwa ajili ya kufata elimu ya sekondari. Wakati mwingine tunatulazimu tuchange kwa ajili ya kutafuta gari ya kuwabeba vijana wetu kuwapeleka Kirongwe. Hali yetu ni dhalili, kwa gharama hizo hatutaweza kuzimudu. Tunakuagiza na tunakutaka utusaidie tuhakikishe kwamba tunapata shule katika eneo la karibu na vijiji vyetu vya Jojo pamoja na vijiji vya Banja. CCM oye! Jamani, shule imefika haijafika? Shule imefika haijafika? Ndugu zanguni, maelekezo yenu, maagizo yenu, maombi yenu mlivyonipa, niliyachukua maombi yale na kuyapeleka moja kwa moja mezani kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Nikamwambia dokta, ndugu zetu wa Jojo, ndugu zetu wa Banja, ndugu zetu wa Jimbo, ndugu zetu wa katikati ya Kirongwe wanapata changamoto ya kutembea umbali mrefu vijana wao kwa ajili ya kupata shule iliyopo kwenye kata ya Kirongwe, na kuomba daktari tuwasaidie wananchi hao. Ombi lao ni kuhakikisha kwamba tunapata shule katika kipindi hiki. Ndugu zangu, ni Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa milioni 528 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya pili katika kata ya Kirongwe ambayo itajengwa karibu na kijiji hiki cha Jojo pamoja na kijiji cha Banja. Na mimi nilisema shule ile aidha ijengwe Jojo au ijengwe Banja, lakini kukatokea changamoto ya eneo. Kila aliyefuatwa hapa kwa ajili ya kutoa eneo ikaonekanika kwa kupata eneo Jojo itakuwa ngumu na kupata eneo Banja itakuwa ngumu. Kwa hiyo watu wa jimbo wakaridhia kwamba wao watatoa eneo, sababu masharti mojawapo ya ujenzi wa shule ile eneo jamii yenyewe iweze kuchangia. Kwa hiyo wenzetu wa jimbo pale waliridhia kutoa eneo ya zaidi ekari 25 kwa ajili ya ujenzi wa shule yetu. Naomba niwape taarifa leo, shule yetu ipo katika hatua nzuri na tutahakikisha katika kipindi hiki kifupi mpaka ifikapo Januari mwakani wale vijana wetu waliomaliza darasa la 7 ambao watakaofaulu kwa ajili ya kuendelea na masomo ya form 1, habari tena ya kwenda Nyamvula, ya kwenda Kirongwe imekwisha na itaishia mwaka huu. Mwakani wote watasoma pale jimbo. Hapo vipi? CCM oye! Sasa watu watakuja na hoja hapa kwamba tusende tukamchagua Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi hii. Daktari Samia Suluhu Hassan hapaswi kuchaguliwa. CCM oye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ndugu zanguni, mwaka 2020 wakati mnatuchagua mimi, ndugu yangu Msabaha na Daktari Samia Suluhu Hassan, hapa Mafia tulikuwa hatuna chuo cha VETA.
Tulikuwa hatuna hata chuo kimoja cha VETA. Naomba niwape taarifa leo, ndani ya miaka 5 Daktari Samia Suluhu Hassan aliidhinisha na kutoa fedha zaidi ya bilioni 3 na milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa chuo chetu cha VETA. Kimejengwa pale Ndagoni na kimeshaanza kutoa huduma toka mwaka jana mwezi wa pili. Naomba wazee wangu wa Jojo, vijana wetu wale ambao watakaohitaji taaluma za aina mbalimbali, ufundi wa aina mbalimbali, hivi sasa hakuna haja ya kwenda Kibiti, hakuna haja ya kwenda Ikwiriri, hakuna haja ya kwenda Kibaha wala Bagamoyo. Vijana wetu tuwapeleke pale Ndagoni kwa gharama nafuu kabisa. Wale ambao wanaokaa pale pale bweni watasoma kwa gharama isiyozidi shilingi 120,000, na wale ambao watakaokuwa ada yao ya shilingi 60,000 kwa mwaka mzima. Ada hizo ni kwa mwaka mzima. Tulikuwa tunaipata elimu hii kwa gharama ya juu sana, usafiri wa kwenda huko na kurudi, lakini wakati mwingine huko unakokwenda sehemu ya kukaa inakuwa ni changamoto, inabidi vijana wakodi nyumba, ilikuwa ni gharama kubwa sana. Daktari Samia ameliona hili, mimi nililiona hili, lakini diwani wetu aliliona hili. Tumejenga chuo nadhifu kizuri na kinatumika na taaluma zote hivi sasa zinatolewa pale pale Ndagoni. Hapo vipi? CCM oye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mheshimiwa diwani ameelezea hapa mambo tuliyoyafanya kwenye eneo la afya kwa upande wa hapa kijijini, lakini kwa upande wa kata hii ya Kirongwe kwenye kituo chetu cha afya. Naomba niwape taarifa leo, wakati tunaingia madarakani mwaka 2020, kwa upande wa wilaya nzima tulikuwa na vijiji 6 vilikuwa havina zahanati kabisa. Vijiji 6 tulivikuta vijiji 17 tu ndivyo ambavyo vilikuwa na zahanati. Ndugu zangu, naomba niwape taarifa wananchi wa Jojo, ndani ya miaka 5 hii Daktari Samia Suluhu Hassan tumejenga maeneo yote ya vijiji vyote 6 vilivyobaki, tumekwenda kujenga zahanati. Wakati tunaingia madarakani mwaka 2020, kijiji chetu cha Mlongo katika kata ya Miburani kilikuwa hakina zahanati. Kijiji chetu cha Chemchem katika kata ya Miburani kilikuwa hakina zahanati. Kijiji chetu cha Kilindoni katika kata ya Kilindoni kilikuwa hakina zahanati. Kijiji chetu cha Kifinge katika kata ya Baleni kilikuwa hakina zahanati. Kijiji chetu cha Kibada katika kata ya Baleni kilikuwa hakina zahanati. Lakini kijiji chetu cha Gonge katika kata ya Ndagoni nacho kilikuwa hakina zahanati. Naomba niwape taarifa leo, vijiji hivyo vyote 6 tayari tumekwenda kujenga zahanati, zimekamilika, tumepeleka watumishi. Zahanati hizo zote hivi sasa zinatumika kwa ubora wa hali ya juu kabisa. CCM oyee!
CCM
Lakini sambamba na hilo, kama alivyosema diwani, tumeboresha utoaji wa huduma kwa kuhakikisha kwamba kuna watumishi wa kutosha, tuna dawa, tuna vitenganishi, tuna vifaa tiba, ili kuhakikisha kwamba huduma zinazotolewa kwenye maeneo hayo zinakuwa ni huduma rafiki, lakini huduma za karibu na wananchi. CCM oyee! Lakini sambamba na hilo, wazee wangu, ndugu zangu, wakati naingia madarakani mwaka 2020, katika hospitali yetu ya wilaya, kila mtu aliiona na kila mtu anaijua hospitali yetu ya wilaya ilivyokuwa mwaka 2020. Leo naomba niwape taarifa, zaidi ya bilioni 3 zimetumika kwenye hospitali yetu ya wilaya kwa ajili ya ujenzi wa majengo yafuatayo. Mwaka 2020 tulikuwa hatuna jengo la wagonjwa wa dharura kwa maana ya emergency ward. Lakini leo naomba niwaambie wananchi wa Jojo, ukienda hospitali yetu ya wilaya kwa wagonjwa wa dharura wote, kitokea dharura yote ya ghafla, labda ajali au kwa namna nyingine yote, lakini alimradi kwa maeneo yote ya dharura na kwa wale wagonjwa wa dharura hawachanganyiki tena na wale wagonjwa wa kawaida wanaosimama pale dirishani. Tuna wodi nzuri iliyojengwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa msaada wangu mimi, kwa msaada wa waheshimiwa madiwani wote, kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na wodi ya wagonjwa wa dharura. Zaidi ya milioni 700 zimetumika kwa ajili ya jengo lile la wagonjwa wa dharura. Hapo vipi? CCM oyee! Lakini sambamba na jengo la wagonjwa wa dharura, Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa tena zaidi ya milioni 700 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la wagonjwa mahututi maarufu linaitwa ICU. Jengo letu limekamilika na limeshaanza kutoa huduma toka mwezi wa Januari mwaka huu 2025. Dhamira na nia ya Chama cha Mapinduzi Dhamira na nia ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba mgonjwa anapokwenda hospitali kwa matatizo mbalimbali, basi awekwe katika eneo ambalo mgonjwa huyo anastahiki kuwekwa. CCM oye! Lakini sambamba na hilo, wakati tunaingia madarakani mwaka 2020, katika hospitali yetu ya wilaya, kina mama mnajua mliokuwa mnakwenda kwa ajili ya dharura za kujifungua, jinsi gani mlivyokuwa mnapata huduma kwenye eneo dogo sana ambapo mrundikano ulikuwa ni mkubwa. Leo naomba niwape taarifa, Mheshimiwa Rais alitoa fedha zaidi ya bilioni 1 na milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la mama na mtoto. Jengo limekamilika na muda mchache ujao jengo lile tunakwenda kuanza kulitumia. CCM oye! CCM oye! Niseme nisiseme? Lakini sambamba na miradi hii, vile vile hivi sasa tunajenga mtambo kwa ajili ya kuchakata gesi ambayo inatumika kwenye wodi zetu. Ile gesi ya kwenye mitungi tena tunakwenda kumalizana nayo, tunakwenda kuondokana nayo. Kwa hiyo gesi ya oxygen sasa badala ya kubebwa kwenye mitungi kutoka Dar es Salaam kuletwa hapa Mafia ili iweze kuhudumia wagonjwa wetu, gesi hiyo tutazalisha pale pale Kilindoni kwenye hospitali yetu ya wilaya. Zaidi ya milioni 300 zimetolewa kwa ajili ya ujenzi wa mtambo huo wa gesi. CCM oye! CCM oye! Niseme nisiseme? Mheshimiwa Diwani ameelezea vizuri mradi wetu wa maji ambao mlituelekeza, mlituagiza, mlituomba na mlituambia kwamba tunahitaji maji Jojo. Leo maji yamefika Jojo na yanaendelea kutumika, na nakumbuka tulikuja na Mwenge, na miongoni mwa miradi iliyosifiwa na mradi wetu au na mbio za Mwenge mwaka juzi ulikuwa ni mradi wetu wa maji katika kijiji hiki cha Jojo. Maji yanaendelea kutumika, na dhamira na nia ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha maji haya yanafika katika kila kona, yanafika katika kila nyumba, yanafika katika kila kitongoji. Hapo vipi? CCM oye! Niseme nisiseme? Amezungumza vizuri kidogo Mheshimiwa Diwani kwenye eneo la umeme, na amesema kwamba tayari tumeshapata mradi ambao utaleta umeme au utasambaza umeme kwenye vitongoji vyote. Tunaanza na kitongoji kimoja baada ya nyingine. Niwatoe hofu ndugu zanguni, kwenye eneo la umeme ni sehemu ambayo tutakwenda kuisimamia kwa umakini mkubwa ili kuhakikisha kwamba kila mkazi wa Mafia anapata fursa ya kuunganisha umeme kwenye nyumba yake, tena kwa gharama nafuu ile ya 27,000 tu. Eneo hili tumehakikisha kwamba tunapata mradi mkubwa wa angalau nguzo 40 katika kila kitongoji ili iwe rahisi, iwe wepesi kwa kila mwananchi wa Jojo kupata umeme huu kwa karibu zaidi. CCM oye! CCM oye! Wazee wangu, ndugu zangu, eneo jingine ni eneo la mawasiliano. Nakumbuka mwaka 2020 wakati tunaingia madarakani bado kulikuwa na changamoto ya mawasiliano, haswa haswa kwenye baadhi ya kata ikiwemo na kata hii ya Kirongwe. Lakini kulikuwa na changamoto kata ya Baleni maeneo ya Kungu, kulikuwa na changamoto kata ya Jibondo katika maeneo ya Jibondo, kulikuwa na changamoto kwenye kata ya Miburani maeneo ya Usewe pamoja na kule Kitoni. Naomba niwape taarifa ndugu zanguni, ndani ya miaka 5 Daktari Samia Suluhu Hassan, Chama cha Mapinduzi, mbunge wenu Kipanga na madiwani wenu akiwemo na diwani wetu Mzee Msabaha, umejengwa mnara kule Miburani katika eneo la Kitoni, tumejenga mnara Jibondo, tumejenga mnara Kungwi, tumejenga mnara hapa Banja na mnara mwingine unakwenda kujengwa pale eneo la Ndagoni, ili kuhakikisha kwamba mawasiliano ya simu, mawasiliano ya internet pamoja na data yanapatikana katika kipindi chote cha katika maeneo yote katika kisiwa chetu. CCM oye! CCM oye! Niseme nisiseme? Barabara amezungumza tayari mzee wetu Msabaha, sitaki kurudia kwenye barabara hizi za TARURA, lakini ambazo tulizikuta mwaka 2020 zikiwa na hali mbaya. Leo barabara zetu zote, sio za Jojo peke yake, sio za Banja, sio za Jimbo, sio za Mlali, sio za Futa peke yake, karibu Mafia nzima barabara zetu tumeziboresha katika kipindi kifupi. Tunaomba tuhakikishie katika kipindi kifupi kijacho barabara hizi zinazosimamiwa na TARURA zitakuwa bora kuliko ilivyokuwa jana. Lakini sambamba na hilo, nafahamu tuna changamoto ya barabara yetu kutoka Kilindoni kwenda Rasi Mkungu. Ndugu zangu, naomba niwaondoe hofu, barabara yetu hii imeshaanza kujengwa kwa kiwango cha lami. Barabara hii itakapokamilika, usafiri wa kutoka katika kata zetu zote za tarafa hii ya Kaskazini Utakuwa ni mwepesi, utakuwa ni rahisi na itakuwa ni rahisi sana kufika Kilindoni na maeneo mengine ya kata ya kusini kule. Kwa hiyo barabara yetu iko mbioni, tayari mkandarasi ameshapatikana na muda mchache ujao barabara hii itaanza kujengwa kwa kiwango cha lami. Hapo vipi?
Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara.
Tanzania mama Samia. Hapo vipi? CCM oye! Niseme nisiseme? Ndugu zanguni, mwaka 2020 wakati tunaingia madarakani, utokaji wa Mafia kwenda Nyamisati tulikuwa tunatumia Mafia Raha au Mafia Laini, ambayo ilikuwa ili uweze kusafiri, ili upande chombo, basi lazima udhalilike kidogo, maana itabidi uchojoe nguo zote ndio uweze kupanda chombo, na ukitaka kushuka uchojoe nguo zote ndio uweze kushuka kwenye chombo. Ndugu zanguni, ndani ya miaka 5 kwa kazi aliyofanya Daktari Samia Suluhu Hassan, tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka 2021 tulipokea chombo, tulipokea meli ya MV Kilindoni 1. Inatumika, inaendelea kufanya kazi kwa ajili ya kutoa huduma baina ya Kilindoni na Nyamisati. Ndugu zanguni, naomba niwape taarifa. Siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 9 ilikuwa siku ya Ijumaa, nilipata kufika eneo la Kimbiji pale Dar es Salaam, ambako inajengwa meli yetu ya pili ijulikanayo kama MV Kilindoni 2. Ipo 68% na ahadi yao wale wakandarasi kwangu kwamba ndani ya miezi 3 ijayo chombo kile kitakuwa kimekamilika. Tayari lile eneo la chini la utako wa meli ile limekamilika. Hivi sasa wanajenga ile eneo la juu la kipaa. Mashine zote kwa ajili ya meli yetu ziko tayari na vifaa vyote kwa ajili ya ujenzi wa chombo kile viko hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo ni matumaini yetu iwapo ifikapo Januari mwakani chombo chetu hiki kitaanza majaribio ya kubeba abiria baina ya Kilindoni na Nyamisati. Na huko tunakokwenda tafsiri yake tutakwenda kuwa na vivuko viwili. Kimoja kitakuwa kinatoka Kilindoni, lakini kingine kitakuwa kinatoka Nyamisati, vinapishana hapo katikati. Hiyo ndo kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan, kazi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Ama kweli Tanzania inapendeza, ilani ya chama Rais Samia anatekeleza.
Sasa hawajui kama amefanyika. CCM oye! Lakini ndugu zanguni, mwaka 2020 wakati tunaingia madarakani, tumekuta Mafia hapa, vijana wetu hawana fursa ya michezo. Tukasema hapana. Tulikaa na waheshimiwa madiwani, tukasema lazima tuanzishe program mbalimbali za michezo. Tukaanzisha mashindano yajulikanayo kama Kipanga Cup na yamedumu kwa zaidi ya miaka 5. Wazee wangu, haya yote tumeyafanya kwa lengo la kufungua fursa kwa vijana, tukifahamu kwamba michezo ni ajira, michezo ni fursa, lakini michezo ni afya. CCM oye! Lakini sambamba na hilo, nilizungumza kwenye vikao mbalimbali na leo narudia kuzungumza kwa wale vijana wetu waliokuwa wanamaliza kidato cha sita na kupata fursa ya kujiunga na vyuo vikuu, lakini tunafahamu familia na jamii zetu za Mafia, uwezo wetu na hali yetu ya kiuchumi ni duni. Nikatoa ahadi kwenu ya kuhakikisha kwamba tutawasaidia vijana hawa ili waweze kupata mikopo kwa ajili ya elimu ya juu, kwa ajili ya elimu yao ya vyuo vikuu. Ndugu zangu, nimeyafanya haya kwa weledi na uadilifu mkubwa, na vijana wetu karibu wote waliokuwa wanatoka Mafia na kujiunga na vyuo vikuu tulihakikisha kwamba wanapata fursa ya mikopo kwa ajili ya kuendelea na masomo yao. CCM oye! Lakini sambamba na hilo, kwenye vijana wetu wengine waliokuwa wanamaliza vyuo mbalimbali, wale waliokuwa wanafika pale ofisini, tulikuwa tunasaidiana kuhakikisha kwamba wanapata fursa ya ajira pale zinapotokea katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu. CCM oye! Eneo la mwisho ambalo limesaidia kwa kiasi kikubwa ni kwenye eneo la wagonjwa hapa wilayani, lakini hata kwenye hospitali yetu ya taifa kule Muhimbili, inapotokea dharura mbalimbali, nimeweza kushiriki na nyinyi bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunahudumia ndugu zetu, tunawahudumia wagonjwa wetu ili waweze kupata matibabu kwenye eneo la Muhimbili au maeneo mengine kule wanakokwenda. Na hata inapotokea mmoja wetu amepata faradhi pale Muhimbili, nimekuwa nikitoa misaada ya aina mbalimbali ili kuhakikisha kwamba mwili wa marehemu pale panapotokea changamoto kuweza kusaidia Kupata ule mwili na kwenda kufanya shughuli za maziko. CCM oye! CCM oye! Mwisho kabisa ndugu zanguni, nizungumze ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tuna ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tumeitekeleza 2020 2025. Lakini tuna ilani ambayo sasa tunakwenda kuitekeleza katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Ndugu zanguni, katika sekta zote ilani yetu imegusa karibu maeneo yote. Ilani yetu inaelekeza, Chama cha Mapinduzi kinaelekeza serikali ndani ya miaka 5 ijayo tutakwenda kuboresha sekta zote za utoaji wa huduma, kuhakikisha kwamba tunaenda kuondoa changamoto katika maeneo yote ya utoaji wa huduma, iwe huduma ya elimu, iwe huduma ya afya, maji, barabara, umeme na maeneo mengine yote ya utoaji wa huduma, kuhakikisha maeneo haya yanakwenda kuboreshwa na huduma zinaenda kuwa rafiki na karibu zaidi na wananchi. Sambamba na hilo, ilani yetu inaelekeza kwamba katika kipindi cha miaka 5 ijayo tutakwenda kufungua fursa za jamii yetu kuhakikisha kwamba wanajenga uchumi wao, kwa kuhakikisha kwamba tunafungua milango kwa wawekezaji mbalimbali kuja kwenye maeneo yetu kwa lengo la kuwekeza ili vijana wetu, jamii yetu, wananchi wetu waweze kupata ajira kwa lengo la kujiongezea vipato vyao binafsi, vipato vya familia, vipato vya jamii, lakini vipato kwa taifa zima. CCM oye! CCM oye! Wazee wangu, ndugu zangu, yaliyomo ndani ya ilani yetu ni mengi na ni makubwa, lakini nyinyi wenyewe ni mashahidi wa ilani jinsi ilivyotekelezwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo niwaondoe hofu, kipindi cha miaka 5 ijayo mengi mazuri yanakuja. Asije mtu akawarubuni akawadanganya na hoja zisizokuwa na msingi kwamba CCM haitotenda, CCM haitotenda. Tumeanza kufanya na tutaendelea kufanya kwa maslahi yenu nyinyi binafsi. CCM oye! Wazee wangu, ndugu zangu, kwa heshima, unyenyekevu na uadilifu mkubwa, naomba sasa nisimame mbele yenu kwa lengo la kumwombea kura Daktari Samia Suluhu Hassan. Uchaguzi utakuwa tarehe 29 mwezi wa 10, siku ya Jumatano. Vituo vya kupigia kura vitafunguliwa saa 2 asubuhi na vitakwenda kufungwa saa 10 jioni. Kwa hiyo nitoe wito, nitoe rai, nitoe ombi kwa wananchi wote wa Jojo kujitokeza mapema tu vituo vitakapofunguliwa. Utakapofika kwenye kituo cha kupigia kura utapewa karatasi tatu. Karatasi ya kwanza itakuwa ni karatasi ya kumchagua rais, karatasi ya pili ya kumchagua mbunge na karatasi ya tatu ya kumchagua diwani. Utakapopewa karatasi ya kumchagua rais, ina majina mengi pale, zaidi ya majina 18, ina picha nyingi. Ndugu yangu, inawezekana ukawa una changamoto kidogo kwenye kusoma, inawezekana una changamoto kidogo ya kuangalia au ya kuona. Naomba usibabaike wala usifadhaike. Kama unaona kuangalia picha kwako ni gharama au inakusumbua, kusoma majina itakusumbua, nenda kaangalie alama ya jembe na nyundo. Nenda kaangalie alama ya jembe na nyundo, au nenda kaangalie rangi ya kijani. Ukishachukua karatasi yako, nenda wapi pana rangi ya kijani, pana rangi hii niliyovaa mimi. Pale chini ya hiyo rangi utakuta kuna vijumba. Nenda kwenye kile kijumba chini tu ya hiyo rangi. Ukienda hapo, nenda kaweke alama yako ya vema, utakuwa umemchagua Daktari Samia Suluhu Hassan. Hapo vipi? CCM oye! Lakini ukishika karatasi yako ya pili ambayo ni karatasi ya mbunge, itakuwa na majina matatu na picha tatu. Bahati nzuri kwenye hiyo karatasi mwenye jinsia ya kiume nitakuwa mie peke yangu. Hapo vipi? Sasa hapo usifadhaike wala usihuzunike. Kama unaona tabu kuangalia picha yangu, unaona tabu kuangalia jina, hivyo vyote achana navyo. Nenda kaangalie rangi ya nini? Ya kijani. Nenda kaangalie alama ya nini? Ya jembe na nyundo. Hapo chini ya alama hizo au chini ya rangi hiyo kuna kijumba kiko wazi. Nenda kaweke alama yako ya nini? Ya vema pale au ya tiki.
Utakuwa umemchagua Kipanga, umekichagua Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Lakini utakapobeba karatasi yako ya tatu ambayo ni karatasi ya udiwani, nayo vile vile usihangaike. Majina yatakuwa mangapi mzee Msabaha? Uko peke yako? Yako mawili. Utakapochukua karatasi ya tatu ya udiwani utakuta majina mangapi? Mawili. Utakuta picha mbili. CCM oye! Usihangaike tena na alama, usihangaike na alama nyingine, au usihangaike na picha nyingine. Nenda kwenye alama ya jembe na nenda kwenye rangi ya nini, chini yake pale kuna kijumba kiko wazi. Nenda kaweke tiki yako pale kwenye kile kijumba kilichokuwa wazi. Utakuwa umemchagua Msabaha, lakini utakuwa umekichagua Chama cha Mapinduzi. Hapo vipi? CCM oye! CCM.